Rejea tena, hii ni ChillnaSky, naitwa Frederick Bundala na hii ni Plus TV. Nipo na Rose Muhando. Tumezungumza mengi, tuna mengine mengi mazuri zaidi ya kuzungumza pia. Kuna wimbo Rose unaitwa Yesu Karibu Kwangu. Wimbo unasikitisha huu, ulilia sana. Na video yake sasa hii inasikitisha zaidi kwa sababu ulitukumbusha enzi za utumwa, minyororo, kupigwa, kufanyaje.
Sana. Yeah.
Huu ni wimbo ambao ulikuwa unazungumzia maisha yako ama ni ile kazi ya kuongelea kinachoizunguka jamii?
Niliimba kwa unajua tunaishi kwa jamii, tunakutana na vitu vingi na mambo mengi na watu wengi wanapitia mambo magumu sana.
Okay. Yeah.
Biblia inasema msaada wangu, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika jina la Bwana. Ndio maana nikaimba ule wimbo Yesu karibu kwangu.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Na yale machozi yalikuwa kweli yale?
Yeah.
Ulikuwa unakumbuka nini mpaka ukalia kirahisi?
Nilikumbuka kwa sababu ukumbuka kipindi kile ndo nimetoka tu hospitali nikarudi nyumbani. Kuna mambo pia niliyakuta kwangu hayakuwa, yani sio hata nikwambiaje.
Oho, ndio ilikuwa kipindi hiki. Mm. Mm.
Nikasema Mungu anakuhitaji kuliko ambavyo nimewahi kukuhitaji.
Okay.
Ehe. Lakini pia nilipomaliza kuimba nimeshoot video. Yule daktari akaniambia, yani ningekuwepo singeshoot video. Nikamwambia hapana, nimefikisha tu ujumbe lakini sahihi si feel chochote, niko vizuri.
Okay.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Na kipindi ambacho una struggle na majaribu ya dunia, familia yako iliathirika kiasi gani?
Iliathirika pakubwa.
Mm.
Kwa sababu nina mtoto wangu alikuwa anasoma EFM hapa, akarudishwa nyumbani, wa kiume.
Oh, wa kiume wa kike? Aha.
Akarudishwa nyumbani, ndio nilimkuta nyumbani hasomi tena.
Oh, yeah.
Kwa hiyo iliniumiza sana. Lakini kwa sababu niliambiwa ukifika chochote utakachokikuta kubaliana nacho, anza moja.
Mm. Kubalia nacho.
Kwa hiyo ile neno, yaani daktari hilo neno, nikwambie ukweli ndio fimbo ninayotembea nayo mpaka leo.
Mm. Aha.
Kwa hiyo nilipokuja nikakubali ile hali. Nilipokubali ile hali, yani nikafanya kama vile sijawahi kuwa superstar, sijawahi kuwa na hela yoyote, sijawahi kuwa chochote.
Mm.
Yani sijawahi kuwa chochote ndo naanza. Kwa hiyo nikaanza kuimba kama sijawahi kuwa mtu maarufu.
Okay.
Nikaanza kufanya kazi kama sijawahi kufanya kazi. Kwa hiyo nikapambana, mtoto wangu akarudi shule na nikafanya vitu vikubwa tu ndani ya mwaka mmoja, vikubwa sana. Na vingine sijavifanya hata wakati na umaarufu wangu.
Oh yeah. Ah.
Kwa hiyo nguvu ya kujiamini na kusahau yaliyopita.
Okay. Mm-hmm. Okay. Kijana wako aishamaliza chuo bila shaka. Maana hiyo ni muda mrefu.
Bado.
Bado?
Bado.
Yuko mwaka ngapi?
Ndo alianza tu, alikuwa mwaka wa sasa hivi ndo ameanza mwaka jana, sasa hivi ndo mwaka pili.
Okay. Una watoto wangapi? Watatu.
Tatu.
Wa pili?
Wa pili yuko sekondari, wa kwanza msichana na yuko chuo pia.
Aha. Mm. Aha. Sawa sawa. Na Rose, katika kipindi chote hiki album 8, hit single kama zote. Mtu inakuwa ni ngumu sana kuamini kwamba kuna siku Rose atakuwa hana hela mpaka mwanaye ashinde kwenda chuoni. Ni nini yani kilichotokea?
Kwanza jamii ielewe pesa sio kila kitu kwenye maisha ya mtu.
Okay.
Alafu kipindi chote mimi nilikuwa naimba, nyuma yangu kulikuwa na watu. Kwa hiyo nafikiri sio tatizo langu peke yangu, tatizo la wasanii wengi tu. Jina linakuwa kubwa, pesa unapata, sio kwamba upate nyingi, lakini nyuma kunakuwa na mtu. Hata sijui nikwambieje, labda mimi niache hiyo tu ikaibaki hivyo.
Ama AK managers.
Inakuwa na mtu nyuma. Kwa hiyo unaona ile ni mara yangu ya kwanza kuimba, sijui mambo ya kumanage chochote, sijui nini na nini, kwa mtu atakwambia hivyo unaona tu sawa. Na hivi sasa bora ningekuwa mwanamuziki wa secular ningekuwa mtata, mwanamuziki wa gospel.
Yeah, mm.
Unataka ufanye hiki unasikia hofu ya Mungu.
Oh yeah.
Unataka useme sijui ungefanya, nasema tu basi tu, lakini hakuna shida.
Unavumilia.
Yatapita. Sasa yale yote ndio ilichangia mpaka kufika mahali kupata ile shida mimi.
No.
Unaona?
No.
Kwa hiyo mimi sikuwa na pesa nyingi vile watu walikuwa nafikiria.
Okay.
Yeah. Niliingiza pesa nyingi lakini sikuwa na pesa.
Kuna mtu ama watu wengine walikuwa wanafaidika zaidi na jasho lako wewe kwa muda mrefu sana, na ukashindwa kujitoa kwenye hiyo
Sana. Sana. Sana miaka yote. Yeah, nilikuwa ni ngumu kujitoa.
kwa sababu ya mkataba ama nini?
Sikuwa na mkataba na mtu, ila ni kwa sababu sio niseme nini. Wewe leo unakuja unamwambia labda kijana wako, wewe njoo hapa mimi nikusaidie.
Yeah.
Fu. Kijana anasema nashukuru kwa sababu umekubali kunisaidia. Fu baadaye Kijana anaingiza pesa, unasema au kijana ni mtaji, si ndio? Unageuka tena sio tena msaada kwa sababu unaona kuna pesa.
Yeah.
Unajua kuna mtu akikusaidia haoni kama utapata pesa, lakini baadaye akiona unaingiza pesa anasema ha, yani kazi ni dharau, kumbe kuna hela hapa.
Kumbe kuna hela hapa. Eh.
Sasa baadaye anageuka anasema uwe mtumwa wake. Jambo ambalo na mimi wacha mimi nikwambie, na naongea ukweli mpaka leo.
Mm.
Yaani ni uwe tu, lakini habari imekuwa mtumwa wa mtu hiyo haipo.
Haiwezekani.
Mimi najiamini, kwa sababu najitambua.
Mhm.
Haiwezi. Natunga nyimbo mimi, naimba mimi, nafanya kila kitu mimi. Alafu kwa nini niwe mtumwa wako?
Yeah.
Kwa mfano, kwa sababu gani?
I make sense.
We ni nani?
Mhm.
Hapana.
Okay.
Kama kazi tujue we unafanya unapata nini, mimi napata nini, tunaendesha maisha yanafanya nini? Yanaenda. Lakini sio utumwa ule, ni zaidi ya utumwa ule wa kawaida. Kwa hiyo hivyo tu nimepitia mambo magumu nyuma ya pazia.
Okay. Na kama ulivyosema, sio wewe peke yako ambaye umepitia kitu kama hicho. Kuna wanamuziki wengi tulikuwa tunaona wanafanya, kwa mfano kama Saida Karoli pia naye mwishoni tulikuja kushangaa unajaza viwanja.
Hivyo unajua shangaa mtu hana kitu kwa nini? Sema tu labda mimi kichwa kimenisaidia vitu vingi, angalau kwa sehemu niliweza kununua viwanja vingi, nilijenga nyumba kama tatu, nilifanya vitu vyangu vingi tu.
Yeah. Mhm. Oh, investment.
Unaona?
Yeah.
Lakini baadaye utumwa ulipoanza, hapo ndo tulipoanza kusuguana, yani hiyo
Ah, kumbe utumwa ulikuja baadaye.
Si baada ile kuanza kupata hela nini na nini, mtu asema hapana, sasa nikumiliki mimi.
Eh,
Na mimi kumilikiwa hamna.
mhm.
Kwa kweli bora tu niwe sina, lakini sio nimiliki.
Okay.
Unanimiliki. Yani sio tu kumiliki hivi, unajua kuna ile kukumiliki. Alafu mtu kuwa Mungu wangu, nimeapa na naapa leo, mbingu isikie na hii ardhi iseme amina.
Mm.
Hata kuja kutokea mtu wa kunifanya awe badala ya Mungu ninayemwabudu na kumtumikia.
Yeah.
Hapana.
Haiwezekani.
Baada mimi Biblia nasema baada ya kifo uzima wa milele. Wewe ukikaa nafasi ya Mungu wangu nikifo unanipeleka wapi?
Mhm.
Najua baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Kwa baada ya kifo kuna maisha mengine. Sasa mimi sitengenezi maisha haya tu, lakini nataka kutengeneza maisha yangu ya baadaye. Ya mimi mahusiano yangu na Mungu.
Okay.
Mtu akiingia kati kuvuruga mahusiano yangu na Mungu hatutapatana.
Mhm.
Ehe, kama biashara tufanye, lakini mahusiano na Mungu yangu na Mungu siguse. Yaani huko ndiko kutaka kugombana, ndio chanzo. Kilianzia hapo. Kugusa ile nafasi ya Mungu ukae wewe, mimi siwezi.
Mhm.
Siwezi kuachia.
Lazima mpishane.
Na tulianza kupishaniana hapo.
Okay. Na Rosie, magazeti, page za umbea hizi blogs, kuna muda ziliandika habari ambazo wengi zilikuwa zinawasikitisha kuhusiana na wewe kwamba Rose kaingia kwenye madawa ya kulevya. Hizo ni habari ambazo ni unazizungumziaje?
Nimelijibu mara nyingi, wacha leo nilijibu sasa. Na hapa sioni kazi kujibu.
Okay.
Kwanza siyajui. Sijawahi kutumia, yana rangi gani sijui.
Okay.
Ila mimi kuna shida nilipitia, hiyo ndo najua.
Aha.
Ehe, lakini shida ambayo hao watu wao ndo walikuwa chanzo cha matatizo yangu, lakini sio hiyo shida, sijawahi.
Mhm. Okay.
Na ndio maana nilikwambia hivi wakati siku moja nahojiwa mahali fulani, nikasema hivi, kuna vitu nitaka kuvieleza hapa, labda Siro awepo ndo nitavieleza.
Hujawahi.
Hivi siwezi kuongea kwa vyombo vya habari.
Vizito sana.
Yes.
Okay. Na kwenye hiyo interview by the way nimeiangalia, umesema kuna siku utakuja kuvisema.
Yeah, kuna siku nitavisema.
Okay. Mhm.
Kwa sababu mimi ninachojua sio mimi tu napita kwenye hiyo shida.
Yeah.
Najua kuna wengine wanapita kwenye hiyo shida lakini hawasemi.
Okay.
Kwa mfano unakuta labda mwana sitaki kuzungumzia sana mwanamuziki tu wa gospel peke yake, nisichukue wanamuziki wa duniani.
Yeah. Jumla.
Kuna wanamuziki au mnawaona wanapitia mambo mengine mazito magumu sana ambayo ninyi kwa namna kawaida mtawalaumu vile walivyo mnavyowatazama kwa nje. Lakini umchukue mwanamuziki, kaa naye tu peke yako hivi.
Mhm.
Yaani kaa naye tu peke yako. Mimi daktari mpaka ananitibia alinichukua tu peke yangu. Akaniambia nieleze mwanzo wa maisha yako, ulikuwaje, yani maisha ulioishi na watu waliokuzunguka wakoje. Ndio mtapata majibu ya hao watu.
Mhm.
Lakini si vile tu ghafla mtu yuko hivi watu wanamtupia hivi lawama wanamsema.
Mm.
Ukiona kuna mambo anafanya, hebu muiteni kwa nini anafanya haya.
Yeah.
Ile kumkemea hata msaidii, muiteni ndio mtajua chanzo cha shida yake kinatoka wapi. Mimi nikwambia kwa nini nilipata depression, kuna mambo makubwa ambayo nikwambia hivi. Nitayasema siku nimekaa labda Magufuli hapa au Silo hapa nitaongea. Yaani kuongea tu nitaongea tu wazi.
Okay.
Wala sitaficha, nitaongea wazi.
Naam.
Kwa sababu sio mimi tu. Wako watu wengi. Nimepata mateso mbele ya macho ya watoto wangu wanaona.
Ah.
Yes. Kwa hiyo unaona ile kuumia kwangu sikuumia peke yangu, nimeumia mimi pamoja na watoto wangu wakiwa wanaona na macho.
I see. Oh.
Hakuna kitu kinachomweza kumuumiza mama yoyote mwanamke aliyebeba mimba miezi 9 akiwa anafanyiwa mashambulizi yoyote, kudhalilishwa mbele ya watoto wake.
Mm. Inauma sana.
Inauma. Kwa watoto wale wanakuwa, lakini wanakuwa na chuki ndani.
Yeah. Hiyo memory bado wanayo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo aliyeniumiza mimi sio aliniumiza mimi peke yangu, aliumiza mpaka familia yangu.
Mm. Sure. Mm-hmm.
Kwa kuna mambo ambayo watu wanafanyiwa, watu hawajui kwamba kuna nini kinachoendelea.
Okay.
Yes.
Basi tusubiri hiyo siku ikifika, ukiwa comfortable kuyasema, nadhani watu tabaki midomo wazi bila shaka.
Mimi hata kuna mwanamuziki mwingine hapa, mwana wa secular tu, siku moja nikamwambia natamani tu nikutafute nizungumze na wewe.
Mazito. Eh.
Nikamwambia hivi, natamani tutafuta siku moja nizungumze tu na wewe, tukae wawili alafu nizungumze nawe, kwa sababu nilishajua anapitia shida ambayo nilipitia.
Ah.
Pamoja kwamba jamii inamuangalia kama sio mtu anayefaa, lakini mimi najua kuna mahali amepita, hawi vile bure.
Okay. Mm-hmm. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Speaking of wanamuziki wa secular, leo hii msanii akikuhitaji wewe ambaye hafanyi gospel, unaweza ukashirikiana naye?
Unajua shida inakuja sio kutokushirikiana naye, shida misingi ya kanisa inasemaje.
Mm. Okay.
Yeah. Unajua sisi tunaimba kweli, tuna vipawa vya kuimba, lakini kuna msingi wa kanisa. Kanisa lina misingi yake. Yaani kila kitu kina taratibu.
Mm-hmm.
Kwamba hiki na hiki fanya, hiki na hiki hapa ufanye.
Usifanye.
Basi huwezi kufanya.
Aha. Unaweza ukatengwa.
Unatengwa ndio, wala hilo tu liko wazi.
Liko wazi. Na unasikiliza nyimbo za dunia pia?
Unatengwa. Sinaishi duniani.
Mm-hmm.
Naishi duniani. Ngoja nikwambie, ukiishi duniani hata kama haukumweka Diamond pale umsikilize, lakini ukipita njiani utasikia naimba.
Eh. Eh. Yeah.
Si ndio? Umesikia hujasikia?
Umesikiliza?
Ehe. Alafu pia sio kila kinachoimbwa na mwanamuziki wa secular ni kibaya, hapana, kwa sababu sisi tunaimba sana kwa habari ya kutoka kwa maisha haya na kuishi maisha ya mbinguni.
Mm-hmm. Ni kibaya. Yeah. Mm.
Lakini secular wanaimba maisha haya haya tunayoyaishi, tunapokula ugali kila siku, tunapokutana kila siku. Kwa hiyo wanazungumzia maisha haya ambayo hata sisi tukiwa na familia zetu tunazungumzia hayo hayo, kwa sababu watoto wetu ndio hao hao na sisi ndio hao hao.
Yeah. Naam. Okay.
Wewe unasikiliza.
Yeah. Nani ni mwanamuziki umpendaye?
Unataka niseme?
Eh.
Kwa nini niseme?
Ningependa useme kama inawezekana.
Kwa nini niseme?
Tujue tu hobi yako na testi ya Rose Muhando ikoje.
Nilishakwambia mwanzo, mimi nilikuwa napenda Michael Jackson sana.
Oh, MJ namba 1.
Uko na yes, mpaka kesho nampenda.
Okay.
Namba 1. Labda ungeniuliza tu kwa Tanzania hapo sana naweza nikasema labda ni nani.
Wow. Kwa Tanzania?
Nikitaja hapa itakuwa ngumu, acha tu.
Aha, utaani mashabiki.
Labda niseme kama lakini
Ni sawa, sio mbaya.
mbona kama mashabiki, mbona watu wengine timu ya Simba, wengine timu ya Yanga, lakini ndio wako kanisani humo humo.
Kuna Yanga. Watakubaliana na hali.
Kwa mfano mimi na rafiki yangu mmoja mwimbaji, sasa hivi ni mchungaji, umtoi kwenye Yanga na mtagombana, yani yeye Yanga mmoja.
Yanga moja, naipenda sana. Okay.
Kwa hiyo hata kwenye muziki hivyo hivyo tu kwamba mtu anafanya, unajua haijalishi anafanya nini, lakini mimi ninachotamani nione nini kujifunza.
Aha. Mm. Mm.
Unajua kuna kuwa na ule upumbavu.
Oh yeah.
Mwanamuziki siku akiimba pale kuna vitu wametuzidi viko vingi tu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unapomwangalia kuna vitu kabisa unajua sisi tumezidiwa pale na pale na pale.
Ehe.
Sawa?
Yeah.
Na sisi tunamjua Mungu. Huyo Mungu tunayemjua, kwa nini asitusaidie na sisi tufike pale? Lakini kumbe unakuta mtu anajituma usiku na mchana halali, mwingine analala studio.
Mm-hmm.
Siku moja Diamond alisema halali hata nyumbani, analaga studio usiku na mchana. Sasa hiyo bidii, mimi kama mlokole nitakalia kuomba wakati kumbe atakuwa nifanye bidii na mimi nifanye kazi ndio niweze kufika kwenye hatua ile aliyofikia fulani.
Mm-hmm. Ehe. Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa Tanzania hapa mimi Diamond nampenda sana.
Okay.
Nisiwe muongo hata kama
Umemtaja mara mbili kwenye kumwelezea.
yeah.
Yeah.
Sinampenda sana, anafanya vizuri.
Yeah.
Sasa kama huyo shabiki atakasirika kwa sababu ya nimetaja Diamond, kwani ni shetani?
Okay. Mm-hmm.
Si ndio? Kwani ni shetani?
Yeah.
Kama ingekuwa shetani hapo sawa, wewe una ushirika gani na shetani?
Uh-huh.
Yule ni mwanadamu mwenzangu, ni binadamu mwenzangu na anafanya bidii hata kwenye kazi yake hiyo hiyo.
Oh. Okay.
Na mimi badala kuwa na mdomo mrefu, lazima niangalie nijifunze ili na mimi niweze kufikia yani yale makubwa anayoyafanya yeye.
Mm. Okay. Na kama sikosei aliwahi kupost pia video ya akicheza wimbo wako na iliangaliwa sana.
Niliona, nilifurahi sana. Na mimi mwenyewe nilifurahi kusema kweli.
Yeah. Ni moja katika video za Diamond Instagram zilizotazamwa zaidi.
Namshukuru Mungu, nimefurahi sana.
Yeah. Kwa hiyo naye lazima nakuheshimu.
Nililetewa nikatumiwa tu haraka sana nikaona, nilifurahi sana. Ukweli nilifurahi. Hasa kama yeye anaweza kupenda muziki wangu mimi tena wa dini huku na sio dini yake.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa nini akifanya kitu kikubwa nisijifunze?
Naam.
Roho mbaya ndo haifanyagi mtu ajifunze. Siku moja niliongea, unajua kuna uchawi kabisa na unaanza kujiroga wewe kabla hujaroga yule unayemchukia. Yaani kitendo cha kuchukia mtu mwingine akifanya tu vizuri.
Mhm. Okay.
Jifunze.
Naam.
Jifunze kwanza kwa mtu aliyofanya vizuri kwamba anaendelea, kwani wanafanyaje?
Naam.
Kwani wanafanyaje? Wewe umebaki tu akili zako kufanya vizuri. Yule pale mchawi ndio maana anakuwa vile.
Haiwezekani.
Yaani unakuwaga wachawi wengine. Wewe maisha yako mbona hata ndala huna? Ulirogwa na nani?
Eh. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba nikiangalia muziki wa secular kuna watu najifunza sana kutoka kwao.
Naam.
Yeah.
Naam. Unajiona siku moja Rose ukiwa mbele ya madhabahu ukiwa na waumini kama mchungaji?
Mbona hilo swali naulizwa sana, kwa nini?
Kwa sababu naona una uwezo huo, ukiongea una mamlaka.
Ay, wacha nijibu.
Eh?
Mungu anisaidie. Kiukweli
Eh.
kuna, unajua labda mimi natazama kwa namna nyingine.
Aha.
Kwa ninavyoangalia kulingana na teknolojia iliyopo. Kwanza mimi napenda sana yani kudili na vijana.
Mm.
Yeah. Natamani siku moja niwakusanye vijana mahali ninazungumza nao, japokuwa ninaanza hiyo project muda sio mrefu, kufanya semina za vijana, ni kijana na maisha.
Okay. Aha.
Kuzungumza na vijana, kuwasaidia. Na kama nilivyosema natamani kuwa hata kama nikienda semina moja niite daktari mmoja wa counseling niongee na vijana.
Okay.
Unajua vijana kweli wanakuja usiwaone hivi. Vijana 80% wamekataga tamaa.
Mm.
Sasa mimi niende nihubiri, niwaambie kwa habari ya rohoni, alafu daktari aje aongee nao, awaweke vizuri, alafu tuongee nao kwa habari ya kujiamini kwamba wanaweza na ndio maana bado wapo wanaishi.
Okay.
Wanaweza kufanya vizuri tu na ndio maana bado wanaishi.
Mhm.
Kwa hiyo natamani siku moja niwe na mahali nimeweka watu nawaambia habari za ufalme wa Mungu, habari ya kwamba kwa nini, unajua watu wanakuhubiria ufalme wa Mungu lakini hawakwambii kwa nini uko duniani.
Okay.
Kwa hiyo natamani kuambia watu kwa nini wako hapa. Hakuna mtu ameumbwa kwa bahati mbaya. Kila mtu yuko hapa kwa kusudi la Mungu lililo jema tu, na kila mtu mazuri yote yaliyoandaliwa ni haki ya kila mtu.
Mhm.
Kwa hiyo namna ya kuyafikia mazuri ndio lazima tufuate process, kuna moja hivi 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 tuyafikie hapo. Kwa hiyo ili wajitambue, waelewe, waondoke kwenye ile shida kuwaza mpaka wanapita kiasi. Naelewa?
Naam.
Mimi nahubiri sana sana. Yaani kuhubiri ninahubiri sana.
Eh?
Na hata ilitoka wapi mimi sijui, nimejikuta tu nahubiri sana.
Yeah. Ina flow tu.
Kwa hiyo yaani nimejikuta tu sasa nahubiri sana. Kwa hiyo kuwa na kanisa, ngoja mapenzi ya Mungu yatimie.
Mhm. Okay. Okay.
Na waimbaji wengine wameshakuwa na makanisa, wanafanya vizuri sana.
Mhm.
Na mimi wacha wakati wa Mungu ukifika, akiniambia fanya, nitafanya.
Yeah, utafanya.
Lakini kwa habari ya mambo haya pia huwa naogopa kuyafanya. Niseme nijenge kanisa na Mungu bado hajasema, hiyo kitu ni ngumu sana.
Aha. Okay.
Yeah.
Okay. Bas, all the best. Huu wito ukija, naamini utakuwa nini mchungaji mzuri utakayeongoza kondoo wako vyema.
Kabisa.
Kila laheri.
Amina.
Naam. Na sasa hii album inatoka lini Miamba Imepasuka?
Tunatarajia kuitoa mwezi wa labda sasa niache wasemaji waongee, maana kuna mahali mimi sasa siongei.
Aha.
Kila mtu anaongea kwa nafasi yake.
Okay. Basi tutapewa hiyo taarifa na management muda ukifika, lakini ni mwaka huu huu.
Yeah, management inayosimamia. Mwaka huu tu miezi hivi karibuni.
Okay. Okay. Kuna single itaanza nyingine tena ya tatu ama
Tuna mfululizo wa kutoa single, baadaye tunaachia albamu nzima.
afu album ndio inatoka? Okay, sawa sawa.
Yeah.
Darozi, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe leo na nikupongeze by the way na tuzo yako ya 42 ambayo ulipewa Burundi.
Yes. Nchini Burundi.
Yes. Hongera sana.
Nimefurahi sana, asante. Nashukuru.
Umechonga kisehemu ambapo nikiingia ukinikaribisha nyumbani tazikuta tuzo.
Nimeziweka, nimezificha huko.
Okay.
Ili nikiwa ile mzee kikongwe nakuwa nawaambia, hata nikiwaambia vijana nawaambia nilipomtumikia Mungu nilipata hiki na hiki na hiki na hiki.
Naam.
Iwaone kwamba vitu hivi vizuri sio vinapatikana huko, hata kanisani kuna vitu vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana na all the best. Bado hujachuja. Sio kitu rahisi kwa album 8 hujachuja, sio kitu rahisi.
Amina. Sio kitu ni maintain nane na hujachuja unafanya vizuri. Ni Mungu, ni Mungu tu.
Sauti yako bado ni gold.
Kitu cha kwanza, ukijitambua we ni nani, utajua nafasi yako ni ipi, uisimamie hiyo. Unaona kuna wazee mpaka leo wanaenda chuo, na ukienda chuo unakuta kuna wazee wanasoma.
Yeah.
Ehe, kwa nini wanasoma na ni wazee?
Wanataka maka elimu haina mwisho.
Ehe, sasa hata uimbaji huwa unaga mwisho.
Yeah.
Ni wewe ndo unayeamua sasa nipumzike, nimechoka, nifanye kazi zangu.
Okay.
Lakini ukitambua kwamba haya ndio mimi, maisha yangu ni muziki. Kwa hiyo lazima kila siku niwe na kitu kipya cha kufikiria. Lazima nitafute nguvu mpya, nijituni upya kila siku ili niweze kuwa mimi bado.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama nyoka ambaye akiona amechakaa anajivua gamba na kuwa mpya tena.
Anakuwa mpya, unaendelea mbele.
Ndivyo, na usizoeleke.
Yeah, yeah, usizoeleke.
Rose, mimi nashukuru sana, imekuwa ni baraka sana kuongea na wewe leo.
Asante.
Naamini kabisa kwamba pia wewe ambaye umekuwa nasi kwenye ChillnaSky umefurahi na umejifunza vingi sana. Kwa wewe ambaye unataka kumfuatilia Rose Muhando kwenye mitandao ya kijamii, yupo Instagram na anaenda na sisi vizuri sana. Handle inaitwa Malkia Rose Muhando.
Rose Muhando.
Simple hivyo. Follow Instagram na kwenye mitandao mingine.
Hivyo tu. Facebook ni Malkia tu hivyo.
Okay. Aha.
Alafu YouTube, channel yangu ya YouTube inaitwa Rose Muhando Official.
Okay. Fanya hivyo ili kufahamu mengi zaidi kuhusiana na Rose Muhando, na kama ambavyo unajua ni kwamba anatarajia kuachia albamu yake ya 8, Miamba Imepasuka. Single mbili zimekwisha toka, Miamba Imepasuka ambayo ndio imebeba jina la wimbo huo, pamoja na wa Kiingereza You Are My Mountain, wewe ni mlima wangu. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala, hadi siku nyingine. Ama Rose, itakuwa ni kosa kubwa sana hapa nataka kulifanya pasipo kutupa kionjo. Sasa mimi nitakuchagulia mwenyewe, and utachagua mwenyewe.
Makubwa.
It's either You Are My Mountain ama Miamba Imepasuka.
Miamba.
Kamera yako hii hapa.
Hai. Mungu mbingu na zikusifu, watu na wakuinue, dunia na iseme wewe ni Bwana. Ulikomesha masimango na kiburi cha Farao, mwisho wake wakasema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Asante sana, hadi siku nyingine tena kwa ChillnaSky. Kwa heri.